Habari mtazamaji wa Masawi Media, leo ni siku nyingine tena ambayo nimekuja kuzungumza na madam hapa. Tungependa kumfahamu, ajitambulishe kwa ufupi, yeye ni nani, anatokea wapi kwa uchache. Karibu.
Okay, asante. Kwa majina yangu naitwa Neema Leonard Lusinde, lakini jina la sanaa natumia as a Princess Nay.
Okay, tumemsikia kwa majina anaitwa Neema Leonard Lusinde, jina lake la sanaa anatumia kama Princess Nay. Okay, Princess Nay, watazamaji wa Masawi Media wanatamani kufahamu safari yako ya mziki ilikuwaje hicho.
Safari yangu ya mziki ilitokea kama bahati tu, in short. Ilitokea kama bahati, lakini before ya yote nilikuwa naimba, lakini sikuwa ile official. Nilikuwa naimba praise kama wale ambao wanafahamu praise and worship huko nyumbani Morogoro. Lakini for now nimeamua kuingia kabisa kwenye music, yani in commercial sasa, kibiashara zaidi.
Okay, kwa hiyo ni kitu gani ambacho wewe kilikuvutia labda mpaka ikafikia hatua umeingia kwenye sanaa?
Kitu kilichonivutia mpaka kuingia kwenye sanaa, cha kwanza ninahitaji kuonyesha kipaji changu kwa hadhira ili wajue kwamba yani nina kitu gani, ili wajue nina ujumbe gani nimebeba kwa ajili yao, pia ili waone kile kitu ambacho nilicho nacho mimi. Also natamani kufika mbali kama wengine ambao wako wamefika mbali.
Ziko changamoto nyingi ambazo watu wanakutana nazo kwenye sanaa. Wewe ni changamoto gani ambayo uliwahi kutana nayo kwenye safari yako ya muziki?
Changamoto naweza sema ni nyingi, lakini mostly changamoto ambayo ipo kabisa ni kukatishwa tamaa. Hiyo changamoto ipo, yani kwa kila mtu. Utakuta mtu huyu anakuja anakwambia labda uwezi, labda management, yani hivyo yani.
Okay. Na hii kazi ya uimbaji, je, wewe ulishai kurekodi, ulishai kuandika nyimbo yako au labda imekaje kwako?
Kurekodi nyimbo niko nazo, nimerekodi. Kuandika nyimbo yangu pia nimeandika, naandika, pia naandika ni, lakini pia akitokea mtu yuko ameniambia kwamba anahitaji aniandikie alafu mi ni perform tu niimbe, pia ni sawa.
Je, yani katika familia yako, labda tunaweza tukasema familia, wao wanachukuliaje katika safari yako ya muziki? Ni watu wanaokuunga mkono au labda hapana, ni watu ambao hawakuungi mkono? Unaweza ukazungumza.
Okay, for sure. Yani niseme tu ile lile kutoka moyoni. Familia yangu mimi naweza sema kama mama yangu ni mtu ambaye anapenda sana kile ninachokifanya. Kitu ambacho nitachofanya mimi kizuri kutoka moyoni na nimeridhia mimi, mama yangu always ananisupport. Hajawahi kunivunja mkono.
Kwa hiyo familia ni watu pekee ambao wamekusupport kwenye kazi na wanatambua nini ambacho wewe unakifanya.
Yeah, familia wanatambua kwamba mimi ni nafanya nani gani, pia wako wanatambua kama nafanya business mbili, naigiza lakini pia naimba.
Okay, kwa hiyo wewe Nay Princess, asili yako wewe ni mtu wa wapi? Manake lafudhi yako imekaa kama watu wa Kenya Kenya hivi au Uganda Uganda hivi. Sasa wewe ni Mtanzania au labda ni yani asili yako wewe ni mtu wa wapi?
Hilo swali ni private, lakini naweza nikujibu in short. Mimi ni Mtanzania, niko na ndugu hapa ya Kitanzania. Lakini mama yangu mimi pia ni mtu wa Morogoro.
Vipi watu wa Morogoro wanakuwaga na asili ya namna gani? Manake tunaona kina Afande Sele, tunaona kina Belle Nine, tunaona kina Chado Master, tunaona kina Janet kwenye tamthilia ya Dunia, anaitwa Violet, sio? Hebu tupe kidogo.
Okay. Honestly, watu wa Morogoro yani wako na bahati sana. Yani unfortunately kwamba ukute mtu wa Morogoro hana kipaji kabisa, yani ni bahati mbaya sana. Lakini for sure Tuko na vipaji vingi vingi. So unaona hata waimba singeli wengi wako wanatokea Morogoro. Waimbaji, sijui waigizaji, also hata teacher ambaye yuko ananifundisha mimi muziki na kuigiza pia ametokea Morogoro. Kwa hiyo naweza sema Morogoro ni mji ambao umebarikiwa, kasoro tu bahari.
Okay, sawa. Morogoro anasema ni mji uliobarikiwa kasoro bahari. Sasa kitu ambacho nataka kufahamu kutoka kwako, umesema wewe ni msanii, ni mwimbaji, lakini sasa wewe ni mwimbaji wa yani tuseme wa aina gani ya mziki? Ni bongo flavor, ni aina gani ya mziki ambao unaimba?
Kwa sasa mimi ni mwimbaji wa Bongo Flava. Lakini even if ikatokea singeli, mimi naimba. Taarabu naimba. Kwa hiyo watu wasinikalili kwamba naimba bongo peke yake.
Okay, mtazamaji anatamani kusikia labda kionjo kidogo ambacho unaweza sijui unaweza ukamuonyesha mtazamaji kwamba wewe na kitu unachokifanya ni kitu ambacho kiko real. Hebu unaweza ukapata kionjo kidogo, tukapata kionjo kidogo.
Yeah, sawa. Tunaendana, hamuni hata mkitutazama, tunapendana, mimi naye kufa kuzikana, ananipa tende nampa asali, asali, mpende msipende, wala sijali, sijali, nami naahidi, nami naahidi, yahe, chaguo langu ni wewe, chaguo langu ni wewe, sina wa zaidi, sina, sina, nitakupenda milele, hey, pwita pwita.
Hidi. Okay, mtazamaji, kama unavyosikia na kipaji, lakini pia tungependa kusikia labda hata nyimbo yako moja, labda ushawahi kuandika nyimbo, labda pengine ni nyimbo gani ambaye mtazamaji angetamani sana kuisikia.
Nimeandika nyimbo nyingi, lakini first of all,
Tajia hata nyimbo moja ambaye labda unaikumbuka. Maana siku moja nipita pita hivi nikasikia kuna nyimbo moja inaitwa Maua na nini, vitu kama hivyo. Sasa sijajua ni kweli hivyo vitu ama
yeah, Maua ile nyimbo yangu ambayo nimeiandika mwenyewe. Na hiyo nyimbo nilikuwa tu, producer alikuwa anataka kunijaribu. Kwa hiyo tukaingia studio, akaniambia nakuchongia beti, imba. Yaani nilikuwa naimba tu kufani, lakini ikawa yani ndo ikawa hivyo. Nyimbo ikatoka, mimi mwenyewe nikakuja kushangaa kama ni nyimbo kweli.
Okay, unaweza ukampa mtazamaji kionjo kidogo, au labda pengine ina masekeseke na vitu kama hivyo, au labda kuna mambo ambayo bado yako private sana, au mtazamaji anaweza akaisikia japo kidogo.
Anaweza kaisikia.
Okay, karibu, unaweza ukatuimbia tukasikia. Mtazamaji, kula chuma hicho.
Sijaweza kwenda mbali ukaniacha nalia lia. Penzi lako mimi mvuvi, nimezama nimezamia. Na sitoweza kukutenda nikakuacha naugulia. Peke yako na kukonda chane. Ooh, maua maua, penzi ng'ari ng'ari.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia, sijataka amalizie utamu kwa sababu utamu unakuja, au sio? E bana, hebu kaa tayari kwa nyimbo inaitwa Maua kama jinsi ulivyosikia. Tunaomba support yako kwa hali na mali. Aende mjini na yeye, au sio? Na mtu wa kumpeleka mjini ni wewe. Nini cha kuambia watazamaji wanaokutazama sasa hivi?
Mi nasema tu waendelee kututazama, waendelee kutufuatilia katika channel zote. Mimi katika YouTube natumia The Princess Nay, TikTok natumia kama Kim Nay, Instagram natumia kama Neema Lady, also na Facebook natumia Neema Lady. Kwa hiyo usisahau kunifollow, subscribe, hivyo tuendelee kutoa ngoma kali.
Bana, kama ulivyomsikia ametoa nafasi ya yeye au nafasi ya wewe kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii.
Ebana, usisahau mambo matatu. Cha kwanza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Masawi Media, lakini jambo la pili usisahau kucomment pale chini, lakini jambo la tatu usisahau kushare pamoja na ndugu jamaa na marafiki ili video hii iweze kufika kwa watu wengi. Ebana, tunazidi kusapoti vipaji pamoja na ajira. Tusema sanaa ni ajira. Unajua sanaa ni ajira, kama sanaa ni ajira tunazidi kuisupport. Ebana, kaa mkao wa kula. Mwanzo na mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Bye bye.